Hello, mambo vipi? Karibu tena Nahoda Creative. Katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro, leo tutaangalia tool muhimu kwenye toolbar ya Adobe Premiere Pro. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu mbalimbali ya ubunifu na teknoloji. Unajua kuna tool chache kwenye toolbar lakini zina nguvu ya kubadilisha editing yako kwa urahisi. Basi twende tukaangalie tool muhimu unazopaswa kujua ndani ya Adobe Premiere Pro. Tool ya kwanza ni Selection Tool. Hii ndiyo default na tool muhimu ambayo inakusaidia kuweza kuchagua, kusogeza na kuposition clips zako kwenye timeline. Na shortcut key yake utabonyeza V kwenye keyboard. Tool namba 2 ni Razor Tool. Hii ni tool ambayo unatumia kukata clip sehemu ambayo unaitaka, na shortcut key yake utabonyeza C kwenye keyboard. Tool namba 3 ni Ripple Edit Tool. Hii ni tool ambayo inakuwezesha kufupisha au kurefusha clip yako bila kuacha nafasi kwenye timeline, na shortcut key yake utabonyeza B kwenye keyboard. Tool namba 4 ni Text Tool au tunaita Type Tool. Ni moja kati ya tool muhimu sana kwenye toolbar ya Adobe Premiere Pro na inatuwezesha kuongeza maandishi yani moja kwa moja kwenye timeline ya video yako, na ina umuhimu zaidi kwenye kuongeza majina au kuandika majina, maneno, maelezo, vichwa vya habari, kutengeneza subtitle, lower third. Ni moja kati ya tool ambayo tutaizungumzia kwa upana zaidi kwenye video ambazo zinafuata za mafunzo. Tool namba 5 ni Hand Tool. Hii ni tool ambayo inatumika kusogeza timeline bila kusogeza clip, na shortcut key yake ni H, unabonyeza kwenye keyboard. Tool namba 6 ni Zoom Tool. Hii ni tool ambayo inakusaidia kuweza kukuza au kupunguza timeline yako, na shortcut key yake unabonyeza Z kwenye keyboard. Tool namba 7 ni Pen Tool. Hii ni tool ambayo inatumika kuweza kuchora au kudhibiti keyframe au maski. Ni moja kati ya tool ambayo inatumika sana ndani ya Adobe Premiere Pro kwa hali ya juu, na ni tool ambayo inatuwezesha kuweza kufanya ubunifu wa animation au effect. Ni moja kati ya tool ambayo tutaiangalia zaidi zaidi kwa undani kwenye video ambazo zinafuata, kwa sababu hii tunaangalia jinsi ambavyo inaweza ikachora motion path, kuangalia opacity au effect, transition za kipekee. Acha tukaipe uhuru mkubwa kuiangalia kwenye video ambazo zinafuata kwa undani zaidi, tuone namna gani ambavyo inafanya kazi. Tambua, ukijua hizi tool chache, editing inakuwa ya haraka na rahisi zaidi. Kama umejifunza kitu kwenye video hii, basi usisahau ku like, comment na kushare kwa wengine ambao wanataka kujifunza, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo yetu. Tukutane katika video inayofuata.